Hivi ni kipi ambacho Watanzania wengi wanatamani kukijua baada ya unbeaten 49 ya Young Africans kusitishwa katika ardhi ya Mbeya, nikiwa na maana Ihefu waliisitisha, lakini kituo kinachofuata ni Tanzania Prison dhidi ya Young Africans, lakini scoreboard ni Young Africans dhidi ya Tanzania Prison. Kwa nini nimeanza na Prison? Nipo katika kilinge cha Tanzania Prison, nipo na semaji la Tanzania Prison, nipo na mtu ambaye anaizungumzia Tanzania Prison. Anachokiongea huyu bila shaka ndo kauli ya kambi ya Tanzania Prison kuelekea kwenye mchezo wa Young Africans pamoja na wao. Mwafurango, mambo vipi?
Na sio tu kauli ya kambi, ni kauli ya jeshi kwa ujumla, kwa sababu maana mimi naizungumzia jeshi la magereza kwa upande wa timu yao Tanzania Prisons Sports Club. Yes, kitu kizuri ni kwamba kama timu tuko vizuri. Jambo zuri la msingi la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba vijana wako vizuri. Unajua unaweza kawa na kila kitu afu kawa una afya njema, sio? Inakuwa tatizo. Kama club tuko vizuri na tuna afya njema. Jambo la msingi ndio hilo. Tumefanya mazoezi session zetu asubuhi kama kawaida. Vijana na ari na morali kwenda kupambana mchezo huu. Kitu cha muhimu na cha msingi zaidi ni kwamba vijana wenyewe wanautaka mchezo huu. Na ambacho watu wanashindwa kuelewa ni kwamba Prisons sio mara ya kwanza kucheza na Yanga katika uwanja wa Taifa na kupata point, wala Wekundu wa Msimbazi Simba kucheza katika uwanja wa Taifa kupata point, na hata mikoani tumekuwa tukifanya hivyo mara kadha wa kadha. Siku zote mkanda una matundu yake. Kwa hiyo tundu lilikuwa dhidi ya EF, lilifuata tundu la Tanzania Prisons. Na kila tundu na saizi yake. Kwa hiyo tuone saizi ya kimchezo wa Jumapili itakavyokuwa. Japo sisi kama club tumeamua kwenda kupambana kwa ajili ya wanambeya, kupambana kwa ajili ya timu kubwa katika logo, kupambana kwa ajili ya logo ya Tanzania Prisons. Lakini pia wadhamini wetu Silent Ocean Limited, Jordan Pure Drinking Water na mchezaji mmoja mmoja ambao wanaweka kitu ndani ya Tanzania Prisons kuhakikisha watu wapate kile kilicho bora. Na sisi kama club tuko tayari kuwapa kilicho bora katika mchezo huu.
Wanasema ni misili ya mbogo aliyejeruhiwa Young Africans mnakwenda kukutana naye. Bila shaka kizaazaa cha mbogo aliyejeruhiwa unaweza ukaona unakifahamu hata kwenye hadithi zile za Pauka Pakawa. Wanawatisha.
Mpira sio mdundiko, sio mdundiko kwamba katika upande huu utakata na upande huu. Mpira miguu ni mchezo ambao ninasema ni mchezo wa saikolojia zaidi. Mmemkaje ndivyo utakavyokuwa. Sisi kama club saikolojia tuko vizuri mchezo huu. Yes, wanaweza kawa na hasira lakini mziki mzuri unaocheza wewe. Kwa hiyo kama wao wana hasira lakini wamecheza mziki dhidi ya EF, basi watatembelea dundo letu la kukishingo, kwa sababu na sisi kama club kupitia kukishingo, dundo la kukishingo, kwa sababu tuko tayari na kulicheza dundo hilo na wachezaji wana hamu, hawajafanya hivyo kwa muda mrefu katika uwanja wa Taifa.
Dundo gani?
Nafikiri tunakwenda kufanya hivyo kwa hivi sasa. Kwanza ni watu kile tunawaheshimu Yanga. Tunawaheshimu Yanga, wana timu nzuri, wana mwalimu mzuri, wana kila kitu kizuri. Na tuwapongeze kwa unbeaten zao 49, sio jambo la kubeza, ni jambo kubwa, ni jambo ambalo klabu nyingi inajua kufanya lakini zinashindwa. Wanaweza mtu atakuwa na unbeaten 10 na kwa ni ngumu, lakini kama wao wamefikisha mpaka 49 si jambo la kubeza. Lazima tuongee football, ni jambo zuri na tuwapongeze. Lakini sisi tulikuwa tuna hamu sana kucheza na wao wakiwa na unbeaten 50. Kwa maana kwamba ili sisi tuwe watu wa kwanza kuwafanya wananchi wachoke kuinua makwapa, kwa sababu wamekuwa wamechoshwa sana. Hizi dakika ngapi kwetu ilikuwa kero kama club, lakini kwa sababu wamefanya Ihefu sio mbaya. Unajua ukiwa na watu wawili, mtu mmoja akienda kununulia kiatu pia kununulia suruali, jambo la kumshukuru Mungu.
Lakini Mwafurango bwana, kilichonitisha zaidi na kuogopa kuelekea kwenye mchezo, nimekuja hapa, ujue hizi timu bwana zinakula na doto. Young Africans pamoja na Simba Sports Club. Rangi ya Yanga kijani, manjano, lakini wewe umekula nyeupe na nyekundu ambayo imetawala kwenye uzi wako. Bila shaka hiki ulichokivaa kina sadifu yaliyomo.
Ya, inawezekana uzuri wa mapishi yakakufanya ukatamani kula zaidi, na inawezekana mapishi yakakufanya usile zaidi. Mimi nimevaa nguo hii na msaidia kumsupport mchezaji wangu Samson Mbangula Falcon, kwa sababu brand ya biashara Mbangula ni Falcon. Kwa hiyo na mimi nafanya kama mtu ambaye ni balozi wa kampuni yake. Balozi ndio amua kufanya kazi kwa ajili ya kumsupport Mbangula. Yes, mimi nafanya hivi kwa sababu mchezaji hata kile akitoa 06 nitavaa, mchezaji yoyote nitavaa, kwa sababu natoa pesa nanunua ile nguo kwa kumsupport, basi namsupport kwa kuitangaza. Ndio maana kufanya hivyo. Kwa hiyo hiyo ni chochote kilichopo kuhusiana na nguo hii.
Aya, sasa tuende kwenye mchezo wenyewe. Bila shaka yoyote Tanzania Prison kuna jambo ambalo mnajadili kama uongozi kuelekea kwa wachezaji mpaka kwenye benchi la ufundi. Nataka kujua mnawaambia nini kulingana na matokeo ya Young Africans afu mnaenda kukutana nao.
Ya, uzuri ni kwamba ng'ombe hapigwi kengele kwenye maji. Yaani ng'ombe kwenye maji hapigwi kengele muda wa kunywa, anakunywa wakati wowote. Kwa hiyo kama wachezaji tuwapigi kengele kwamba mcheze mechi hii na Yanga si mechi hii, wanajua wajibu wao kwa sababu wanajua muda huu ni wa kupambana, muda huu wa kupambana, kupambana, kupambana. Ndio maana nasema ng'ombe hapigwi kengele kwenye maji, kwamba huu ni muda wa kengele, anatakiwa mtu anywe maji. Ng'ombe hapigwi kengele. Kwa hiyo kama klabu wachezaji wetu wanafahamu kwamba ni jukumu lao, wanapokuwa malishoni lazima wapambane, wanapokuwa uwanjani lazima wapambane kwa ajili ya kulenga ama kui brand la logo yetu ya Tanzania Prisons, lakini pia wachezaji wao wenyewe mmoja mmoja, lakini na timu nzima kwa jumla na wadhamini wetu ndio wataja hapo awali.
Niambie sasa kama nyinyi Tanzania Prison kuelekea kwenye huu mchezo mnakwenda kuwakosa wakina nani, lakini pia faida ni ipi ambao wanarejea?
Timu nzima iliyosafiri hapa tuko salama. Unajua tumesafiri na wachezaji wote msimu kwenye mechi hii. Tumekuja na wachezaji wote, wote tuliowasajili Prisons tumekuja nao. Amebaki Jamali Masenga ambaye aliumia nyonga, tukamwacha Mbeya. Lakini the rest na mchezaji Samson Mwaituka, hao ndo walikuwa wameumia pia. Tulikuwa mazoezi ya mwisho kabla hajasafiri, hao ndo wamebaki. Lakini wengine wote wamesafiri na timu na wako tayari kwenda kutonesha kidonda. Unajua mtu umeshapandwa sasa, ili mtu uchipue lazima umwagiliwe maji. Ndio maana nikasema vitundu vile vinafuatana kwenye mkanda. Tundu lilopanda mti tunaenda kumwagilia mti.
Umeongea maneno ambayo bwana, umri wa miaka 20 kushuka chini kuelewa ni magumu. Kitundu kilichotobolewa kwenye mkanda kinachofuata ni kitundu cha Tanzania Prison. Bila shaka mnaenda kutonesha kwenye kidonda.
Na unajua kumwekea mwanadamu kidonda ni kazi ngumu sana, lakini kutonesha kazi nyepesi. Yaani sisi kuwapa Yanga jeraha ingekuwa kazi ngumu, lakini kutonesha jeraha ni kazi nyepesi. Kwa hiyo Yefu wamejitoa sadaka, wamejisacrifice maisha yao, wameweka kidonda. Kazi yetu ni kutonesha kidonda kadri muda unavyokuwa unaendelea kwenda. Yaani kwa lugha nyepesi ni kwamba kampeni ya sasa ni kupanda miti ili tuweze kupata mazingira bora. Kwa kama mtu umepandwa, jukumu letu ni kumwagilia mpaka mti ukue.
Wafulango. Nataka kujua sasa Jackson, ni mchezo mgumu bila shaka yoyote kama alivyonieleza Asukile. Ni mchezo ambao mnauchukulia kwa ukubwa kama ulivyo. Wao Young Africans wanasema ni sherehe siku ya Jumapili, zitakatwa keki, watakula burudani kusherehekea unbeaten 49 ambazo wameziweka, na ni unbeaten ambayo imewafanya kuwa miongoni mwa timu 4 Afrika ambayo wamefanya vizuri kwenye michezo ambayo wameshinda ama hawajapoteza michezo mingi. Nataka kujua kama nyinyi sasa, wao ni sherehe. Kwa hiyo sherehe yao mwisho kabisa ni mchezo wao. Sasa nyinyi kuelekea kwenye huo mchezo, mtasherehekea nao pamoja ama mtabadilisha situation?
Ujue brother, msiba ni sherehe, nakubaliana? Nakubaliana na mimi kwa msiba ni sherehe. Kwa hiyo tuko msibani.
Una maana gani?
Sema hawajataka tukuambia mashabiki tuko kwenye msiba. Yaani tuko msibani, kwa hiyo tutaenda kama waombolezaji, lakini waombolezaji ambao ndio katika hali ya sherehe. Kwa hiyo msiba ni sherehe. Nafikiri acha tukawaunge mkono wafiwa. Unajua siku zote msibani kukosa mkeka ni nadra sana. Kwa hiyo tutakwenda kupeleka mikeka msibani na kuweza kuwatandikia wafiwa wakae.
Jackson Mwafulango huyo. Huyo anavyoongea bwana ni kama maneno ambayo yana uhakika. Unaweza ukasema nitandike jamvi kwenye upande ambapo anaongelea Jackson Mwafulango. Mwisho kabisa Jackson Mwafulango, nataka kuelewa sasa unaongea nini na wana Tanzania Prison ambao wapo huko Mbeya na mikoa ya karibuni kwa Mbeya, lakini pia hata wapo hapa Dar es Salaam ambao wanaishabikia Tanzania Prison kuelekea kwenye mchezo huo mgumu, kwa sababu wengi wao ukimfuata ukimgusa hivi wanakutajia au Mayele, Faisal Salum, Aziz Ki, majina ambayo ni makubwa ambayo yanatajwa kwenye mpira wa Tanzania.
Ya, jambo kubwa la muhimu, naomba Yanga wavae jezi nyeusi, ndio nitawaambia na nitatangaza rasmi hivyo, na Prisons naomba wavae jezi nyeusi na waone kikosi kilichokamilika. Lakini ninachowaambia mashabiki wa Tanzania Prisons ni kwamba kila mmoja wetu ambaye anaipenda Prisons na kila mmoja wao ambaye ana imani na Prisons avae gloves mkononi na amshike mtu kwenye kidonda au anapapasa wakati mechi inaendelea.
Amshike mtu yoyote ambaye yupo karibu na kidonda.
Haya ndio anampapasa. Ile raha anaipata mtu anapapasa na kidonda. Nafikiri unafahamu. Ushaikuwa na kidonda ukajaribu kukipapasa kidogo, kinavyokutekenya vile. Basi itakuwa hivyo kwa wananchi.
Jackson Mwafulango huyo, kauli ya jeshi hiyo bwana. Hivi kauli ya jeshi hainaga ya pili yake, ikitoka moja ndio hiyo hiyo.
Inatoka nyingi tu brother, nimekwambia hiyo moja, lakini ya pili kama nilivyosema kwamba kwenye kidonda anafanya kumpapasa aweze kuona kidonda. Kauli yangu ya mwisho mwanangu nilikuwa namaanisha kwenye mechi hii ya Yanga na Prisons ni kwamba siku zote anayelia ukimfuta machozi atakuachia wewe mkononi.
Anaelia?
Ukimfuta machozi atakuachia wewe mkononi.
Nimeondoka nayo hiyo. Jackson Mwafulango huyo. Mimi ni Golden Boy James Ebo ambaye nilihakikisha mkakati unakaa mahala pake nikiwepo kwenye kambi ya Tanzania Prison ambapo siku ya Jumapili ni mchezo wa jihadi kweli kweli dhidi ya Young Africans ambao wametoka kujeruhiwa katika jiji la Mbeya ambapo walikuwa wakicheza na kikosi cha Ihefu. Wawakilishi wengine wa Mbeya hawa wanaenda kuitupa karata ya msingi katika dimba la Estadio de Benjamin Mkapa.